Imeanza. Hello guys. Nawaletea Mary Wanjala, our mother, together with us. Haki, we celebrate her. Juu amevumilia, amejaribu kutukuza mpaka tumefika hivi jinsi tulivyo. Sasa mama, venye uko hapa sahii unasikiaje? Sahii sasa tuko beach, ukiangalia beach unasikiaje?
Hii ni mafanikio ya Mwenyezi Mungu katika
Na siku moja uliaitamani utakuja ama?
Ni kitu chenye nilikuwa na wazia because nilikuwa ninaona napendwa na Mungu na Mungu amenipatia wasichana wengi, hao wasichana mpaka lazima watatimia.
Na wakati ulikuwa unaomba Mungu ulikuwa unatamani tuwe kina nani baadaye?
Mimi nilikuwa natamani niwe walimu wakuu, lakini kwa uwezo wangu nikakosa state, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Mungu alikuwa wa walimu.
Na venye umekaa unaona watu wengi wamepeleka watoto shule, wamesoma, wengine wana kazi, lakini unapata sisi tunafurahi, tuna raha. Ukakuja ukaona maisha yetu, ulisikia aje venye ulifika huku Mombasa?
La kwanza nilishukuru Mwenyezi Mungu. La pili nikasema asante sana Mungu kunipatia watoto, kumbe kwa tumbo yangu nilikuwa nimebeba ubarikiwa because watu wamespend college wapi nyumbani, na mimi sijaspend, lakini ninaona mkono wa Bwana umenibariki pamoja na watoto.
Sasa venye umekaa huku Mombasa, umekula, ni kitu gani sana imekufurahisha? Umetembea, chakula, nyumba, venye watu wanakaa, biashara ama
Kila jambo huko naona ni mzuri, maisha kama maisha mazuri, biashara, mama nzuri, kila mama ako na nikaona huku niko safe.
Na unatamani siku moja labda ufike wapi? Sasa umeshafika Mombasa, siku nyingine unatuombea tufikishe
Kile nakwambia kufikisha
Amerika. Unatamani kupanda ndege sasa?
Nitamani kupanda ndege sasa, na nimejua nitapanda kwa ajili siku nitafika huku, na nimefika na nimepanda feri.
So
Nilikuwa nasikia Likoni wapi wapi nikisoma, lakini saa hii nimeona mimi mwenyewe na macho Indian Ocean. Nimeona feri tena, waajabu, nimepanda ile feri yenye iliangusha huyo mama na mtoto.
Ahoi! Ululu!
Sasa umefurahi sana, unatamani tena siku ingine urudi huku utembee, ukule scripts, ukule nini.
Eh,
Waweza ambia nini watu wewe sasa kama mama umefurahi umefika Mombasa, waweza ambia nini watu kama jambo la kuencourage, watia moyo wale watu ambao wana school fees, wale watu ambao wamepitia shida kama nyewe umepitia, umeongelelewa mambo mengi, waweza ambia nini watu?
mimi nawapatia moyo wa kusema kila jambo tumtumainie Mwenyezi Mungu, naye kuna mahali penye ataweza kufika. Imani yako ndio itakuponya.
Nasikia aje nikikulisha scripts?
Vizuri kabisa.
Ululu!
Sasa now that tuko hapa, inaitwaje?
Mama Ngina.
Tuko hapa Mama Ngina. Kesho Tuesday nafikiri unajipanga kwenda outing nyingine.
Yes.
Unatamani uende wapi sasa? Tumejitolea, unatamani kwenda wapi? Mami kama utamsaidia anatamani
Sema beach.
Beach gani?
Nyali. Sema ya wadosi.
Utaswim, utafanya nini ama utaenda tu kukaa tena kwa majiwe? Maanake si tukikupeleka tunatamani swim. Uogelee angalau watu wafurahi pia, utoe uzee kidogo utasi.
That's it. That's it.
Asante sana wapendwa wasikilizaji, tuko hapa Mama Ngina Beach, tumewaletea mama yetu anaitwa Mary Wanjala, tunampenda sana. Tuko hapa mimi na Brenda, Kevin, tumefurahi sana. Ni neema Mungu ametuwezesha, hatukujua kwa sababu tulitamani sana kusoma, lakini kipato chake hakikuwa sawa, lakini tunashukuru Mungu kwa neema.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana.